Za udogo wakakaza na mwendo, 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 mwendo. Wakasema vijana, njoni tulijenge
Serikali mkoani Simiyu inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa vyombo vya habari hususan redio za kijamii katika kutekeleza wajibu mkubwa wa kuhabarisha, kuburudisha na kuelimisha jamii katika mkoa wetu wa Simiyu juu ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo kwa kuunganisha serikali, wadau mbalimbali wa maendeleo na wananchi kupitia vipindi mbalimbali vya kijamii vinavyoandaliwa kwa lengo la kuwapa elimu na taarifa sahihi wananchi juu ya masuala mbalimbali ya maendeleo ya mkoa wao.
taifa.
Pia redio za kijamii zimechangia kwa kiasi kikubwa kufungua milango ya mkoa wetu wa Simiyu kwa kuzitangaza fursa mbalimbali za uwekezaji za kibiashara ndani na nje ya mkoa wetu. Kama mnavyojua, mkoa wetu wa Simiyu unao fursa nyingi za uwekezaji ambazo iwapo redio za kijamii zitatumika vyema kutangaza fursa hizo, itasaidia kwa sehemu kubwa kufungua milango ya wadau wa biashara kuja kuwekeza katika sekta mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Simiyu. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana mkurugenzi wa kituo cha redio cha Bariadi FM pamoja na timu yako kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuandaa vizuri redio yenye kujenga na kuleta mabadiliko chanya kwa taifa na jamii yetu kwa ujumla. Nitoe wito kwa viongozi na wadau mbalimbali wa maendeleo mkoani Simiyu kutumia redio za kijamii hususan redio Bariadi FM katika kuwafahamisha wananchi yale ambayo yanafanywa na serikali na jamii na kwa taifa kwa ujumla, kwa namna ambavyo yanafanywa na serikali na namna ambavyo kero zao zinatatuliwa. Aidha, niwahimize kutenga bajeti katika taasisi zetu kwa ajili ya vipindi na matangazo pamoja na kutoa ushirikiano kwa kituo hichi cha Bariadi FM pindi wanapohitaji msaada wetu kama serikali. Ndugu wageni waalikwa, kama serikali itaendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali zinazofanywa na redio za kijamii hususan Bariadi FM katika kuutangaza mkoa wetu wa Simiyu na fursa zake. Aidha, serikali mkoani Simiyu itaendelea kushirikiana nanyi katika kutatua changamoto mbalimbali zitakazowakabili katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku, lengo ikiwa ni kuhakikisha kuwa malengo mahususi ya taasisi yenu yanatimia.